Mwimbaji star Harmonize amedai ya kwamba huenda akaacha muziki kutokana na vitu ambavyo amedai kufanyiwa kuwa si vizuri na huenda kuna watu wakataka kumpoteza kwenye muziki, huku akikiri ya kwamba kumekuwa kuna chuki dhidi yake haswa kwenye muziki wake ambao amekuwa akiufanya. Harmonize ambaye ameandika mtandaoni kwa posti zaidi ya tatu ambazo zinaonesha yeye anakerwa na kile ambacho kinaendelea, kitu ambacho kimemfanya kufikiria kutaka kuacha muziki na kuendelea na mambo mengine haswa katika upande wa ngumi na vitu vingine. Alishare posti moja hivi ambayo ina picha za emoji kadhaa na hizo emoji zimepangika katika lines nne, yani mistari minne. Juu kulikuwa kuna line ya kwanza ambayo inaonesha mtu ni muongeaji, alafu pombe, alafu mwanamke, kingine mbeleni ni kama 77 ambayo inamaanisha kama kamari hivi. Una emoji ya kamari. Sasa kwenye hilo bango la hiyo posti lilikuwa limeandikwa taja msanii wa bongo kwa sifa za emoji hizi. Sasa kwa haraka haraka wengi wangeweza labda kusema ya kwamba kuna, labda mfano nikuonyeshe lines namba 2 hapo inasema ni msanii anapenda gym, anapenda mademu, anapenda kuvuta either sigara, lakini pia anapenda pombe. Ya tatu ni hivyo hivyo, ni mtu wa gym, anapenda kamari, anapenda sigara, anapenda mademu. Kwa hiyo kwenye hizo line zote hapo huenda ukiziangalia na ukisikia labda na kwenye akili yako unaweza ukajua labda ni msanii gani ambaye watakuwa wanamaanisha. Sasa yeye Harmonize akaposti hiyo na kusema, najua kwamba nachukiwa, ila huu ni mpango rasmi wa kunipoteza. Da, sawa, namwachia Mungu. Harmonize akaendelea kuposti akasema, licha ya jitihada ninazoziweka kwenye huu muziki kuhakikisha naweka mchango wangu wa hali na mali, ila chuki imekuwa kubwa sana, nimechoka, nawaachia muziki wao. Akaamka asubuhi akaposti tena huyo huyo Harmonize Konde Boy akasema, let me focus na kumchapa Mwakinyo ili nibadilishe professional. Chuki ni nyingi sana huku, pengine kutakuwa na amani. I know I can do it, God help me. Alafu akaweka ile gloves ambayo inaonyesha watu wakipigana boxing. So far Harmonize amekuja na hizo, amekuja na hilo la kwamba anatamani kuacha muziki kutokana na chuki ambazo ameziona akifanyiwa kwenye muziki, na kudai ya kwamba ni mpango wa yeye kumpoteza. Chuki anafanyiwa na kina nani? Imekuwaje? Kuna nini hapo katikati? Na ni kweli ataacha muziki, atahamia kwenye ngumi, au anapiga na ngumi za kulipwa? Hayo yote ni maswali ambayo Harmonize ametuachia. Tuendelee kusikilizia, kusubiri kusikia zaidi kutoka kwake yeye mwenyewe. Ilikuwa ni post ambayo ameamka tu na miamko ya kuamua kuposti, ama ni kweli ni kitu ambacho anakifikiria kufanya. Una mtazamo gani wewe? Pia drop comment yako hapo chini. Hii hapa ni Ayo TV ENT.